Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili
Timu ya Junguni United leo imeweza kuisambaratisha timu ya Chipukizi ya Chake baada ya kuilaza jumla ya goli 3-2 katika mfululizo wa ligi kuu ya soka Zanzibar uliochezwa katika uwanja wa Finya. Junguni ndiyo ilikuwa ya kwanza kuliona lango la Chipukizi lilofungwa na Salum Othman Chubi ndani ya dakika 22 kipindi cha kwanza kwa pigo la moja kwa moja, yani free kick, baada ya mchezaji mmoja wa Junguni kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari nje kidogo ya 18 ya lango la Chipukizi. Iliwachukua dakika 3 pekee Junguni kupata bao la pili kwa shuti kali la mguu wa kulia lililowekwa wavuni na Sharifu Mohamed Rashid ndani ya dakika 25. Mabao hayo hayakukatisha tamaa ya Chipukizi, na mnamo dakika ya 36 Chipukizi ilifanikiwa kujipatia bao lililofungwa na Abdullahi Mohamed Nasor baada ya kumalizia mpira ulioachwa wazi na mabeki wa Junguni na kujisahau na kumwachia Abdullahi kuujaza mpira huo wavuni. Na kwa kuwa jitihada haziondoi kudra, Chipukizi walijipatia bao la pili na la kusawazisha lililofungwa na Harun Thomas Soko ndani ya dakika 83 ya kipindi cha pili. Junguni iliweza kujipatia goli la tatu dakika ya jioni kwa bao lilofungwa na Salum Othman Chubi, yani bao lake la pili katika mchezo wa leo baada ya kuwalamba chenga kuanzia gokipa na mabeki wao. Mchezo huo umekuwa ni kama kulipa kisasi kwa Junguni dhidi ya Chipukizi baada ya mchezo wa awali Junguni kulala kwa bao 1-0. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo tulifanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili na haya ndio waliokuwa wakiyazungumza, na tuanze na kocha wa timu ya Chipukizi Mohamed Ayub, naye atatuambia vipi alivyopokea matokeo haya leo.
Kuna vitu mimi sipendi kuvizungumza sana, lakini nafikiria kuna haja ya kuondosha biasness katika mpira. Sawa? Huwezi kuwa unapangiwa referee fulani, anakuja referee mwingine, wewe ukajenga dhana ya kwamba anailetwa atakuja kujenga fairness ya mpira. Sasa mimi nafikiria kuna vitu wanapaswa bodi ya ligi kujiangalia. Sawa, lakini mwisho wa siku ni matokeo ya mpira. Tutanungunika, lakini mwisho wa siku cha msingi mpira umemalizika, tutajipanga kwa mechi inayokuja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza salama na tumeibuka na ushindi wa goli 3. Kimsingi tulifanya mazoezi mazuri. Kwa mfano kama ulivyoona kipindi cha pili Chipukizi walituzidi, lakini na sisi tukaongeza kasi ya mchezo tukapata goli ya 3. Huu ni mzunguko wa pili na hii ni mechi ya kwanza, na siku zote mechi ya kwanza ndio inaonyesha mwelekeo. Kwa hiyo imeonyesha dhahiri kwamba mwelekeo wetu kwa raundi ya pili utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tutakwenda kujiandaa vizuri na mechi inayofuata na Uhamiaji siku ya tarehe 6.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.